Sheikh Juma, unajua hii ni siku ya pili sasa Kipara hajatoka nje wala hajala chochote, amejifungia tu ndani.
Mapenzi hayo, umesahau taarabu zake alizokuwa anaimba. Mwenzetu alishajiwekezea kwenye ndoa, afu Sandra ndo kamwacha hewani. Yaani lazima achanganyikiwe.
Lakini lazima maisha yaendelee. Atakuwa hivi mpaka lini?
Ulisema kuwa yule Suzi alishawahi kuwa demu wake. Sasa kwa nini tusiwaunganishe wakawa pamoja? Unajua sisi wauni tunaamini kwamba dawa ya penzi penzi, yaani penzi kitovu cha uzembe, yaani kama mbwai mbwai.
Sijui kama itawezekana, maana Kipara amezama kabisa kwa Sandra. Sijui kama itawezekana Kipara kumsahau Sandra.
Hivi yule Sandra alimpaga nini Kipara? Manake toka wametoka na Kipara mpaka leo Kipara hajawahi kuwa sawa. Yaani limekuwa limbukeni, gogo zembe, Zezeta la mapenzi, muda wote amejiinamia. Au Sandra alimbadilishia mfumo. Si unajua tena wanawake kukuteka. Ila Kipara mwaka wake huo.
Si unajua yule ni Sharukani wa Kibongo, wewe unamwonaje?
Anyway, hebu jaribu kumgongea mara ya mwisho, manake mimi namalizia vyombo hapa alafu nitatoka. Kuna mishe fulani hivi naifuatilia.
Okay.
Kama hizo mnaziita njugu. Aya, na hizo njugu mnaziita nini?
Haya ndo maharage.
Winnie, naomba unisindikize nyumbani mara moja.
Oh. Sawa.
Haya, nyie nendeni, sie tupo hapa tuandaa chakula.
Sawa. Nisubiri basi niingie ndani mara moja nibadilishe nguo.
Baby, unajua kesho ni birthday yangu.
Ya, najua.
Kwa mimi nataka unipeleke beach.
Okay baby, chochote utakachoamua wewe, mimi nitafanya kwa ajili yako. Niambie kipi kingine unataka.
Mimi nilikuwa nataka kuna nguo nzuri nimeiona. Yaani naitamani kweli baby wangu nunulie.
Yeah. Basi sawa, mwisho wa mwezi huu nikipata hela nitakununulia malkia wangu.
Kweli?
Ah, chukua funguo.
Umesema sikutoa hata chozi kwenye msiba wa mamangu.
Usijilaumu sana Suzi. Haikuwa akili yako.
Naomba unipeleke lilipo kaburi la mamangu.
Sawa, twende.
Basi subiri nikabadilishe nguo.
Sawa.
Ile nyumba ni nusu Ulaya, yani ni kama huko peponi. Mimi mwenyewe kuna muda nikiwa toilet natamani hata nisitoke, maana kuna majakuzi yanakupuliza kwa chini. Yaani msitie shaka kabisa kuhusu ile nyumba. Yaani ni mjengo maridhawa.
Ah, una uhakika na hiyo nyumba? Bwana, sio tunaenda pale tunakuta jumba limechoka, jumba la kale, sema professional bwana, hatutaki mbambamba. Bwana.
Uzuri tu sina simu kubwa. Ningekuwa nayo ningewaonyesheni picha ya mjengo. Yaani ule mjengo ni tunaita nyumba mnara, nyumba kinanda. Yaani msitie shaka ndugu zangu.
Basi sawa, nadhani hakuna shida. Ila sio tunafika hapo afu tunakutana na pigo za ajabu, mjomba, tutazinguana.
Uzuri wa nyumba ile tunamiliki watu hawa watatu, mimi na mabraza wengine wawili. Kwa hiyo ni watu tunaoelewana. Kwa hiyo tukisema tunasukuma mzigo tunasukuma mzigo. Sidhani kwamba kuna any problem twice.
Ah, basi sawa, kama vipi twendeni. Ya nini tunasubiri subiri hapa? Bwana.
Kuna shida? Maliza kabisa. Nikiona kitu changu mimi kukiuza ni dakika tu.
Tajiri. Bwana, kuna mjengo hapa naenda kuangalia. Kama nikikuta una wazi yako nafikiri tutawasiliana. Hakuna shida. Basi sawa bosi. Sawa, hamna shida. Sawa sawa. Tuondoke.
Matajiri hawanaga shida, madalali sasa.
Uende kupeleke.
Madalali.
Kuna nini kinaendelea nyumbani kwangu?
Ngoja mimi bwana ndugu yangu, hao wanaonekana wanajuana na matajiri wengi sana. Kwa hiyo tuwaambie hela nyingi, ikiwezekana tuwaambie hata milioni 200. Au unaonaje ndugu yangu?
Hii nyumba haiuzwi.
Sasa sikiliza, hivi vitu vya majini tu. Kwa hiyo tunaweza tukang'ang'ania, mwisho ikaje ikayeyuka huko. Kwa hiyo tuchukue chetu mapema. Vitu sio vya kung'ang'ania hivi, shauri yenu, tuchukue hela.
Nini kinaendelea jamani? Bwana. Mbona kama tuelewi? Mnatuchanganya changanya tu, mnatuvuruga vuruga tu. Bwana.
Wazee, hii nyumba haiuzwi. Na huu ni beki tatu tu, ana mamlaka yoyote humu ndani. Hivyo amewapotezea muda wenu.
Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Sikieni, hamna shida, mimi naongea nao, huenda labda hawakuelewa vizuri. Umesikia? Umesikia brother Manuel? Hivi nyie mnajielewa kweli? Hivi mnajua hii nyumba Sandra alijengaje? Mimi nawaambia tu kwamba hivi vitu vya majini waga havidumu. Leo kesho tunaweza tukajikuta tumeamka makaburini, nyumba imeyeyuka hii. Msije mkanilaumu ndugu zangu.
Acha zako bwana. Humu ndani tuliweka hadi maji ya Mwamposa, lakini hajatoweka.
Sheikh Juma, narudia tena, hii nyumba haiuzwi. Full stop. Nimemaliza.
Eh bana, sawa, naombeni mnisamehe.
Ukusamea nini?
Tuseme maalim. Sifunge sasa mashamba.
Mbona umepika ugali mdogo alafu isitoshe unakula peke yako? Akati humu ndani tupo watatu.
Mshanifanya mke wenu mundani, nipike mje mle. Nikiwaambia swala la kuuza nyumba mnazunguka zunguka. Tuuze nyumba, kila mtu akajenge geto lake ajinafasi. Mnataka ugali kwa baba yenu hapa
Bro, huyu Mwalimu Juma naona amesahau wajibu wake nini humu ndani. Yaani amesahau kama ni yeye ni house boy.
houseboy. Haya, ila mi houseboy hapa nakula. Nyie mnaniangalia sasa, kati ya mimi na nyinyi nani houseboy?
Sheikh Juma, nimekuvumilia sana vya kutosha hapa nyumbani kwangu. Ukimaliza kula huo ugali, naomba uchukue kinachokuhusu na uondoke.
Mimi naona aendelee kubaki tu kuishi humu. Ila tabia yako ya kuuza nyumba ikome, iwe mwanzo na mwisho leo.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba hicho chumba cha pili ni cha kwangu sasa hivi? Naweza kujinafasi muda wowote, hata kuleta pisi, si unyama? Kwa sababu huko nilipotoka nilikuwa nadaiwa kodi, ndugu zangu, miezi 6. Yaani ilifikia kipindi mwenye nyumba alikuwa ananivizia mpaka nikavunja kufuli ili kumkwepa, nikatoa vitu vyangu bila yeye kujua. Yaani hapa mmenistiri kweli. Yaani kama maji yamejaa kwenye mtungi. Mmenifikisha panapo.
Ukimaliza kula kwa tusongee ugali wetu na sisi tu.
Sawa mwalimu. Ila mpishi akishiba ndio huwa hutoa chakula kitamu. Mpishi akiwa na njaa ni mabuja tu.
Angalia tu usije ukapakuliwa.
Una uhakika unataka kubaki hapa peke yako?
Hapa ndo nyumbani. Siwezi kukaa kwako siku zote.
Sawa. Kama utanihitaji, utanipigia simu muda wowote, nitakuja.
Sawa, asante.
Usijali kipenzi. Bye.
Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako nyani. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako nyani. Mimi njiwa, mimi njiwa, huletewa mkononi. Hey, shoga.
Nakuona uko busy mtoto wa kike.
Aha, ndo maisha tena haya shoga yangu. Haya vipi, mbona warudi peke yako?
Mwenyewe kabaki nyumbani kwao, bado ana huzuni na hisi anahitaji muda wa kukaa peke yake.
Ila kweli hujapitia kipindi kigumu sana.
Na huyo Ena naye yuko wapi?
Hene nimemtuma dukani.
Ah.
Haya sawa. Shoga yangu.
Wini! Wini!
Mbona unakimbia? Nani anakukimbiza?
Hapana, sikimbizwi. Nimepita kule bondeni, nimemkuta ndugu yenu kauliwa.
Mgeni nani huyo?
Ni yule kijana aliyekuja na huyu dada mgeni.
Si Hene huyo?
Hapana, haiwezekani.
Napelekana wapi huko mwanangu? Napenda kuzurura bila sababu. Mpira si tunawasha tu ndani tunaangalia pale mpaka tuzurure. Au mnatafuta mademu? Niambieni mwenyewe na ugumu vile vile.
Shehe Juma, raha ya mpira muangalie mkiwa watu wengi mmejazana kwenye banda. Oh. So mpira umejifungia ndani. Alafu nilichogundua wewe mpira haujui.
Na hata Alikiba na Abdukiba waliimbaga nyimbo Simba bila Yanga hainogi, nini bila nini hainogi.
Mchaga bila mpare.
Hainogi.
Nimeshaikumbuka.
Kwanza wewe ni timu gani? Kwa sababu hatukuelewi mwenzetu.
Mimi sina timu. Obviously mimi naangalia ile inayoshinda. Sipendagi sana kujaza mapafu yangu maji. Ile ile inayoshinda ndio hiyo hiyo. Ndio maana mimi sasa hivi Yanga hawafanyi vizuri. Niko Lipuli, yani sieleweki. Na Mungu nikiona huko ndio maana mimi navaaga nguo nyeusi kwa sababu sitaki mashaka. Hapa sasa hivi tunapoenda hata Yanga akifungwa mimi nashangilia. Unajua bwana, bora utafute. Mimi kama serikali tu. Sina mpira. Kwanza mpira haramu. Unajua mimi ni mali. Mpira haramu, mpira dhambi.
Kwa hiyo nyinyi ndio wale mashabiki alosema engineer wala miogo, mnakaa chanika, lakini timu ikifungwa mna panic kama mna kadi za chama vile za timu.
Twaini basi ndugu zangu.
Tuseme mali.
Wote mali.
Mali.
Mali. Wale wakali.
Ene amka.
Nini kinaendelea?
Hapana, mimi sijui kinachoendelea.
Ene baba. Ene baba. Ene baba. Ene. Ene. Huyu huenda akawa ni Suzi, maana Sandra hayupo tena. Huenda Suzi bado jini halijamtoka.
Suzi, kama umemuua Ene, siwezi kukusamehe maisha yangu yote.